Niambie kwanza majina yako, unaitwa nani?
Lilian Daudi Ndahani.
Sasa imekuwaje wewe unazurura zurura humu mitaani, huna kimetokea nini hasa?
Nimetelekezwa na mume wangu.
Umetelekezwa. Sababu ya kutelekezwa ni nini?
Kaoa mwanamke mwingine kamuingiza kwenye nyumba yangu, ndo akanifukuza.
Sababu gani, kuna jambo gani ambalo lilitokea mpaka wewe ukaondoka pale nyumbani?
Alikuwa ananipiga, ananinyanyasa, anarudi upo uchi. Alikuwa ananifanyia vitendo ambavyo sikufurahi, nikaamua kuondoka. Baada ya kuondoka yeye ndo akaja akaoa. Baada ya kuoa mimi nikawa nadai haki yangu, nikamwambia mtoe mke wako ndani, mimi nikae kwenye nyumba yangu. Akaniambia mimi nimeshaoa sikutaki tena. Tukaenda kwa mtendaji, ndo akaanza kusema kwamba nimsamehe, atanipangia kwa muda ili amtafutie yule sehemu ya kupanga, alafu nitarudi kwenye nyumba yangu. Baada ya hapo sikuona mabadiliko yoyote. Mimi nikaamua kwenda nyumbani kwangu. Nilivyoenda baba mkwe akanifukuza, akafunga na mlango, akaniambia hii nyumba mimi nimejenga mwenyewe. Wewe na mume wako gombaneni huko masuala yenu, lakini kwenye swala la nyumba yangu niacheni.
Hiyo nyumba ambayo unasema umefukuzwa, je, ni nyumba ya nani?
Ni nyumba ya kwangu mimi na mume wangu.
Wewe una umri gani kwa sasa hivi?
Miaka 19.
Sasa miaka 19 na kuona una mtoto. Wewe mtoto ana miaka mingapi?
3.
Kwa hiyo wewe uliolewa una umri gani?
Miaka 14.
14. Unafahamu kwamba ulikuwa umeozeshwa chini ya umri wako?
Ndiyo nafahamu.
Sasa kwa nini wewe ulikubali kuolewa ukiwa una miaka 14?
Utoto tu, ila sikujua kwamba kuna matatizo kwenye ndoa.
Sasa labda sasa hivi kama inatokea mtu anakusaidia, ulikuwa unatakaje?
Naomba tu anisaidie mimi nirudi kwenye nyumba yangu.
Shida yako urudi kwenye nyumba yako au shida yako upate haki yako urudiane na mume wako? Fafanua hapo ili watu waelewe.
Nahitaji kurudi kwenye nyumba yangu na mume wangu anitunze kama alivyokuwa ananitunza zamani.
Kwa sasa sijaelewa, unataka mume au unataka haki zako zile za msingi kwamba kuna mali ulichuma naye unazihitaji, ama unahitaji kwamba ile ndoa yenu irudi muishi kama zamani?
Nahitaji tu ndoa iwe kama zamani na vitu vyote tulivyokuwa navyo na mume wangu, tuishi tu kama tulivyokuwa tunaishi zamani.
Unaweza ukaielezea jamii kwamba wajue baba mkwe wako ni yani anataka kitu gani au kwamba yeye ndio chanzo cha matatizo yako. Hebu hapo fafanua ili watu waelewe.
Ndiyo, baba mkwe ndo chanzo, kwa sababu yeye ndo anakataza mimi nisikae pale kwenye ile nyumba. Anadai kwamba nyumba ni ya kwake, lakini nyumba tulijenga mimi na mume wangu.
Ha. Na baada ya hayo ya kutokea yote mpaka sasa hivi umechukua, kuna hatua gani ambazo umeweza kupitia ili kuweza kutafuta hizo haki yako?
Nimeenda kwa mtendaji. Mtendaji kaniambia niende mbele. Ndo nimeenda mahakamani. Nimepewa thamani ila bado sijampelekea.
Aha. Na mimi nilikuwa nataka nijue kitu kingine. Sasa hivi unaishi wapi?
Sina sehemu maalum ya kuishi.
Yaani hauna sehemu maalum ya kuishi?
Naenda muda mwingine kwa bibi. Yaani sieleweki tu, sehemu yote nitakapokaa ndo hapo hapo.
Haya, unaonekana una ujauzito. Huu ujauzito ni wa nani?
Ni wa kwake.
Una umri gani huu ujauzito?
Miezi 9.
Kwa hiyo ina maana huu ni mwezi wa mwisho wa matarajio ya kujifungua.
Na wakati huu ujauzito umeondoka nao pale ulikuwa una umri gani?
Niliondoka nao nilikuwa bado sijajielewa kwamba nina ujauzito, lakini baada ya kukaa mwezi mmoja nilimwambia na akanikubalia, akasema sawa, na tukaenda kuchukua na kadi tukaendelea kupima.
Alikuwa anatunza?
Mwanzo alikuwa anatunza, lakini kwa sasa hivi hanitunzi.
Kwa hiyo kwa ufupi wewe sasa hivi wanasema mtu anayetanga na njia.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Peter Wilson Muhai, ni mwenyekiti wa shina namba 1 la tawi la Nkulabi. Nafahamu huyu Lilian na mkewe na mmewe Sili wana ugomvi. Sasa mimi kwangu hawakufika. Niligundua tu wako kwa mtendaji. Mtendaji alipowashughulikia, baadaye nikagundua huyu Lilian anaishi pale amepanga. Mimi nimuuliza mtendaji kwa nini? Sema baba mkwe hamtaki.
Sasa unajua ukisharukwa umekwenda ngazi ya mtendaji, mimi sina mamlaka.
Lakini ukirudi kwenye ngazi kama ya mzazi, ungejifananisha wewe ndo babake na yule binti. Ulikuwa uoni kuna sababu ya kuweza kumsaidia yule binti aweze kumaliza haya matatizo?
Nilimsaidia yule kijana, nimuita mmewe akakubali kumtunza, akamwambia mtampangishia. Sasa baadaye juzi muda wa kupanga umeisha, yule kabeba vyombo, mkewe kamtimua, na mmewe hana shida na yule, wala hawana ugomvi, ila baba mkwe ndo hamtaki.
Kwa hiyo mgogoro wote unaletwa
na baba mkwe.
Wewe ulishawahi kwenda ukakaa na baba mkwe ukazungumza akakueleza tatizo ni nini?
Baba mkwe sijakaa naye. Ila tu yeye hamtaki, sema nyumba yangu. Na wamezungumza mtendaji pale kwa naimu mmewe akasema kweli nyumba ya kwetu tulijenga na mke wangu. Sasa wamegeuziwa kibao kuwa yeye hatakiwi yule, nyumba ya kwake.
Na wewe maisha unaishi na watu hapa, kwa sababu wewe ni mjumbe, ina maana familia za hapa unazifahamu. Sasa kwenye swala zima la ujenzi, madai yanayodai binti ile nyumba ni ya kwake, ni ya kwake?
Wameandikisha hata kwenye mali wameandikisha na pikipiki mbili na nyumba wameandikisha kwa mtendaji, Ya wao wawili, mke na mmeo.
ambazo ni mali ya nani? Kwa hiyo madai ya baba mkwe kwamba ile nyumba ni ya kwake, wewe na wewe unavyoyafahamu
Si kweli.
Hapa ndipo aliponipangia.
Kwa hiyo sasa hivi unaishi hapa ama?
Siishi hapa, amenifungia mlango.
Nani aliyofunga mlango?
Mume wangu.
Humu ndani kwa hiyo kuna vitu vyako?
Ndio, vipo.
Kwa hiyo ameufunga huu mlango, ina maana humu ndani kuna vitu vyako?
Vipo ndio, kuna vyombo, nguo, vyote vipo humu ndani.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe na huyu mtoto ndio mlikuwa mnaishi hapa, kwa hiyo sasa hivi ni kuzurura tu, huna sehemu ya kuishi.
Ndio.
Aisee, pole sana.
Asante.
Na hebu ngoja kwanza nataka nijue kitu kimoja. Sababu ya kuja kufunga huu mlango ni nini hasa mume wako alikuja
Sababu ya kuja kufunga mlango kwa sababu nilienda nyumbani kule kwangu na vyombo. Baba mkwe akasema hivyo vyombo vitoe nje. Alivyovitoa mimi nikaondoka nikaviacha. Nilivyoviacha yeye akachukua akavileta huko akaja kufunga.
Kufunga mlango.
Sasa amefunga anategemea wewe unalala.
Kwa hiyo
Sijui mwenyewe.
Na kule ina maana ulivyoenda nyumbani kwako, ina maana walikufukuza wakakutolea vyombo nje.
Ndio, alinitolea vyombo nje. Baba mkwe ndo akafunga mlango na kufuli. Akafu akaondoka.
Kwa hiyo mumeo alivyovileta hivi vyombo hapa hakukupa taarifa kwamba viko hapa?
Hakunipa taarifa yoyote, ndo nikawa nakuja kuangalia vyombo nikakuta kufuli imefungwa hapo.
Na awali yeye mwenyewe ndo alikupangia hii nyumba?
Yeye mwenyewe ndo alinipangia.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Hivi wewe mume wako unavyomuona anakupenda ama amelagaika na huyo mwanamke au unahisi baba yake ndo anamshawishi?
Mume wangu mimi ananipenda, lakini baba mkwe ndo anachangia na ndo anasababisha.
Wewe ulimkosea nini yule mzee?
Mimi sijui, lakini mimi sijamkosea kitu chochote, sijui tu mwenyewe.
Ugomvi ulikuwa ni baina yako wewe na mumeo?
Ndio, alafu yeye anaingilia.
Ya, tumefanikiwa kukutana na mpangaji ambaye anaishi nyumba moja na Lilian. Bro, hebu tueleze unafahamu nini kuhusiana na Lilian na kwa nini yupo hapa? Wewe umemfahamu vipi?
Mimi ninachofahamu tu, kwa sababu mimi niliona tu naletewa tu mpangaji, sikujua wametoka huko wamefukuzana nini nyumbani kwake. Mimi nikaona tu naletewa mpangaji.
Kwa hiyo huyu msichana anaishi naye kama mpangaji mwenzio?
Mimi naishi naye kama mpangaji mwenzangu.
Lakini anasema hayupo ndani na mlango tumeona umefungwa pale. Unafahamu nini?
Kweli kutoka Jumatatu hayupo huyu binti.
Hayupo hapa ndani.
Hapa hayupo hapa ndani.
Na nani aliweka kufuli mlangoni hapo?
Kufuli kwa sababu anaondoka mimi nilishangaa tu kitu nani mtu hayupo. Siku ya nne yake nikakuta vyombo viko mlangoni
ya huyu binti.
Vya huyu binti. Kumbe huyu binti alishatoka hapa, alishapeleka kule vyombo kwa mkwewe nyumbani kwake yani.
Anarudi nyumbani kwake.
Anarudi nyumbani kwake. Baada ya kurudi kule nyumbani kwake ndo jinsi yani ya maelezo nilivyokuwa napewa, akafukuzwa na mkwewe. Akafungiwa kule mlango kule, akaviacha kule vyombo. Baadaye ndo usiku tena ndo mmewe akavileta vyombo huku.
Nani alifunga huu mlango sasa tofauti na binti?
Kwa sababu vyombo vilivyokuja vimekaa karibia kama siku tatu viko hapo na nje. Juzi mume wake ndo akaja kuviingiza usiku, ndo akafunga na mlango.
Kwa hiyo Irene, Hapa tunapokuja ni kwa nani?
Ndo kwa baba mkwe.
Kwa baba mkwe ambaye ndo kuna anakwambia uondoke kwenye nyumba yako, si ndivyo?
Ndio.
Odi. Odi. Odi paka ndani. Mzee odi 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 paka ndani. Habari ya kazi? Mzima. Shikamoo.
Marhaba.
Salama.
Salama karibu.
Tumeingia bana hapa Haidini ya mjoo huku bana. Tumekuja hapa kidogo mzee wangu.
Ndio.
Kuna jambo kidogo nataka tusaidie. Sijui sisi kwanza ni waandishi wa habari. Tumekuja hapa tumesikia kuna matatizo. Sasa kazi ya waandishi wa habari ni kusaidia jamii na kuifanya jamii ikae sawa, na wakati mwingine kupatanisha pia. Sasa huyu binti ana malalamiko ameyatoa. Sasa kwanza tunataka tujue unamfahamu, maana ametuambia wewe ni baba mkwe wake. Unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Aha, sasa huyu binti ana malalamiko, anadai kwamba yeye aligombana na mume wake akaamua kuondoka. Lakini anasema kikwazo kikubwa mpaka sasa hivi anaishi maisha magumu, anashindwa kurudi kwa mume wake. Wewe baba mkwe wake umesimamia asirudi nyumbani na umetafuta mke mwingine kwa kijana wako na umemuozesha, anaishi naye. Kwa hiyo hujali chochote kuhusu yeye na umenyang'anya nyumba yake. Je, haya madai anayodai mkwe wa Irene tupo naye hapa ni ya kweli ama si kweli?
Mimi nyumba hiyo ni ya kwangu, nilijenga mwenyewe. Nilijenga mwenyewe. Baada ya wenyewe kuoana, nikasema endeleeni kuishi hapo, mtakapopata hela mkishajenga nyumba yenu, basi nitachukua nyumba yangu.
Ndio.
Ndivyo ilivyo.
Aha. Kwa hiyo madai kwamba Irene, maana Irene anadai kwamba hiyo nyumba ni ya kwake na mume wake na wana pikipiki mbili.
Mimi hata kwenye ofisi ya mtendaji tulienda, tulizungumza masuala haya, hata mtendaji anafahamu, mtendaji wa kata anafahamu. Niliwaambia nyinyi kama mnagombana kuhusu unyumba, gombanieni unyumba wenu, lakini kwenye nyumba yangu jamani, mimi sitaki.
Sasa baba mkwe, naomba nikuulize swali moja. Inasemekana wewe ndo umemfukuza huyu binti na hata vyombo ulitoa katika ile nyumba kwamba aondoke aende akakae sehemu nyingine. Mimi naomba unifafanulie na jamii ijue kwamba baba mkwe una mamlaka gani ya kufukuza mke wa mtoto wako, na kama ni kweli unifafanulie, na kama sio kweli naomba unifafanulie.
Mimi nakufafanulia hivi, mara ya kwanza tulipoenda kwenye ofisi ya mtendaji walikubaliana kwamba ampangie nyumba, atakapompangia nyumba kutakuwa hakuna shida nyingine. Sasa naona alibeba vyombo na kurudi kwenye nyumba yangu kwa nguvu. Nilimwambia kama unataka nenda kwenye vyombo vya dola, lakini usilazimishe kuingia kwa nguvu kwenye nyumba yangu.
Sasa baba mkwe, naomba nikuulize kitu kimoja. Wewe ndo kama baba mzazi, na baba mzazi inahesabika kama ni mtu wa kusuluhisha. Wewe unaona ni haki kutoa vyombo vya huyu binti kutoa? Hebu ashumu kama huyu ndo angekuwa mtoto wako, alafu anafanyiwa hivyo vitu na mtu mwingine, ungetoa maamuzi gani?
Na hali aliokuwa nayo ya mimba.
Na alafu ukiangalia na hiyo hali aliyokuwa nayo.
Hapana, mimi ninachotaka kuongea hivi, nasema tu ukweli, kumwogopa Mungu. Yeye huyu binti ndo alianza matatizo, alimtoroka kijana wangu mara mbili, akaondoka.
Naomba nikukatize kabla ya unasema alimtoroka kijana wako mara mbili. Yule kijana si mume wake. Ina maana yeye ndo alikuwa na mamlaka ya kumfukuza huyu, sio wewe. Sasa wewe hilo hapo uliingiliaje kati?
Hata hivyo, sikiliza, mimi nimefanya hivyo kwa sababu yeye alipoondoka amerudi, tulienda kwa mtendaji wa kijiji tukaongea, tukakubaliana, walikubaliana yeye ampangie nyumba, atakapompangia nyumba kutakuwa hakuna shida yoyote. Sasa amegeuka, amerudi kwa nguvu kurudisha vyombo, ndio maana na mimi nilikataa. Sasa anaporudisha vyombo kwa nguvu, anataka ugomvi, anataka nini? Ndicho nilichoeleza.
Kurudisha vyombo kwa nguvu. Naomba nikuulize, amepewa talaka hajapewa?
Masuala ya kumpa talaka sio mimi.
Sasa wewe umeingiaje kumfukuza kama swala la talaka aliko juu yako?
Mimi niko kwenye nyumba yangu.
Na kumwambia kwamba aende vyombo vya dola ni haki?
Siingilie kwenye. Sasa aende kwenye vyombo vya dola waje watu ndo wenye uamuzi wa mwisho.
Yaani naomba tu unifafanulie hayo maswali. Kumtuma aende.
Ndo wenye uamuzi wa mwisho.
Labda nilikuwa nataka nifahamu jambo lingine. Mzee, unasema nyumba ni ya kwako. Je, una dokumenti gani za kuthibitisha kwamba ile ni mali yako?
Hizo nitazionyesha mahakamani.
Kwa kusaidia jamii, maana sisi Ndio maana tumekuja tumemsikiliza binti na tunakuja kukusikiliza wewe.
Tunakuja kusikiliza ili tupate maelezo.
Siwezi nikasema hivyo kabla kwenye vyombo vya dola vya kwenye mahakama.
Alijafika huko kwa, subiri kwanza.
Alafu kwa nini ukimbilie vyombo vya dola?
Subiri kwanza. Huyu ni binti mdogo sana. Kwanza aliolewa akiwa chini ya miaka 14. Unalifahamu? Akiwa na miaka 14. Unalifahamu hilo? Yaani wewe uliruhusu mtoto wako ukashirikiana naye mkamuoa akaolewa na kijana wako akiwa na miaka 14. Je, hilo unalifahamu?
Hilo haliko kwangu kwa sababu mwenye mtoto ndiye aliyelizia kuoza mtoto wake.
Sasa wewe kama
Unajua muoza na
Angelikuwa alikataa.
no, na, yani muozeshaji na muolewa wote wana makosa.
muolewa
Yaani wewe mtoto mzazi wa kiume na wote mlikuwa mna makosa, unalifahamu hilo?
mtoto wa kiume. Alafu bado sasa hivi tena mnaongeza ya kumfukuza kutoka kwenye nyumba.
Mimi sikumuuliza una umri gani kwa sababu baba yake alisharuhusu, ndio maana mimi nililizia baba yake akaoa.
Sasa tunarudi katika hilo. Huyu binti ana miaka 19. Unataka aende kwenye vyombo vya sheria. Sawa. Unadhani kwa umri wake, sawa? Yaani umri wake tu unadhani anaweza akaenda kweli huko akapata msaada wote kujieleza kwa kiwango ambacho msaada mkubwa tunavyoona sisi unao wewe. Na ndio maana tumekuuliza baba, unataka kufika kwenye na huyu binti kwenye vyombo vya sheria. Sasa mimi swali langu, uthibitisho wa ile nyumba kwamba kila kitu kinakuwa kina uthibitisho, kuna document. Je, wewe unazo? Tusaidie sisi tuonyeshe, kwa sababu jamii itaona hili. Jitoe katika hilo, thibitisha. Sio lazima uende mahakamani.
Ndio maana mimi nimesema hivi, likishafika mahakamani mimi nitabeba dokumenti zangu. Sasa kama yeye anang'ang'ania anasema nyumba yake walijenga na mume wake, anafahamu ile nyumba wamejengea shilingi ngapi?
Huyu anatangatanga.
Sasa ndo swali linakuja kwamba yeye anatangatanga, uje mazingira wewe kama mzazi angekuwa ni mwanao.
Nyumba kampangia mume wake, sasa tena inarudije kuja kwangu?
Huyu imefungwa nyumba, hana pa kuishi
Imefungwa.
Nani kafunga?
tena.
Si walipanga na walikuwa wanalipia.
Ndio tumetoka kule.
Ndio nimetoka kule.
Nyumba imefungwa.
Ai, inawezekana kafunga yeye, maana yake mwenye nyumba aliyempangishia hayupo, hakai hapa, anakaa Mpunguzi. Hizo tu ni mbinu zake, kaenda kufunga na kuondoka. Sasa mimi mbinu za binti,
Mbinu za nani, za mwenye nyumba?
Sasa mzee wangu, mimi nataka tu hebu tutoe, hebu wewe neno lako hasa la mwisho kwa huyu binti. Maana yeye na wewe mwenyewe umekiri kwamba ulimuondoa pale kwenye nyumba yako. Hebu tuambie wewe nini msaada wako kwa hali binti unavyoiona.
mimi nimemshauri mume wake, nimemshauri bwana, kusanya hela umjengee mke wako. Ndicho nilichomshauri mtoto wangu.
Kwa hiyo shida kubwa iliyopo hapa ni nini? Wewe hutaki aishi pale ama hutaki awe na mke huyu?
Mimi sitaki aishi kwenye nyumba yangu. Siwezi kuingilia kwenye nyumba wake.
Kijana wako anaishi wapi?
Kwa nini sasa asiishi kwenye nyumba yako?
Kwa nini asiishi kwenye nyumba yangu? Kwa sababu hatuelewani. Mimi ninachotaka yeye amjengee nyumba mahali popote waende wakaishi.
Kijana wako sasa hivi anaishi wapi?
Kila kijana wako anaishi wapi?
Kijana wangu yupo
Wapi
Anaishi wapi?
Anaishi wapi?
anaishi?
Analala wapi?
Analala wapi? Anakula wapi? Anaishi wapi?
Anaishi wapi?
anaishi huko huko kwenye nyumba.
Hiyo nyumba gani anakaa?
Nyumba gani?
Kwenye nyumba hiyo ambayo ina ugomvi.
Ina ugomvi. Sasa aha,
Anaishi na nani?
Okay.
anaishi na nani?
Yeye alishatafuta mke mwingine na ana wote wawili.
Sasa kama wewe ulikuwa unamfukuza huyu, kwa nini usingewafukuza wote?
Kama wewe mzazi
Yule mume na huyu mke wake wakakae sehemu moja.
Wewe si hutaki waishi kwenye nyumba yao.
Unamtoa huyu alafu unamwacha mume mwanao anaishi pale alafu unasema ana mke mwingine. Hiyo ni haki babangu?
Hapana, hata kama sio haki, sio maamuzi yangu. Mimi sikumwambia aoe wake wawili, yeye mwenyewe ndo kaoa wake wawili baada ya kuona huyu wanagomba.
Tunazungumzia swala la kumfukuza huyu. Umesema nyumba yako hutaki kuishi kwa watu wenye migogoro. Na moja ya migogoro ni mwanao na huyu mke. Sasa inakuwaje unamfukuza mmoja afu mwingine anabaki?
Ndio wagombane wenyewe, lakini wagombane wenyewe kwenye nyumba wao, lakini mimi kwenye nyumba yangu ndo nimekataa.
Ndio tunataka utolee ufafanuzi huo. Lakini inasemekana mke na mume wamepatana, huyu ndio maana aliamua kurudi pale, ila wewe bado umeweka msimamo wa kumfukuza. Ndio maana tunataka utoe ufafanuzi huo.
Na ndio maana mimi sikuvunja unyumba wao. Mimi nisema nyinyi endeleeni unyumba wenu, lakini umjengee nyumba, na nimemshawishi amjengee nyumba.
mzee ngoja.
Unajua nikwambie kitu baba?
Kile kitendo cha kumruhusu kuishi na mwanamke mwingine pale umevunja unyumba wao.
Yaani tayari wewe ni umeshavunja ndoa.
Unaijua hiyo? Na ni kosa.
Yaani kisheria umeshavunja na ni kosa.
Sijavunja, alivunja yeye kwa sababu alimtoroka mara mbili yote, halafu kauli yake kila wakati ananitukana.
Unalifahamu hilo? Sasa ndio maana nauliza hivi, kumtoroka baba, nisikilize, kumtoroka huyu
Sasa mimi niendelee kuvumilia kutukanwa jamani?
Nani alikuwa anakutukana?
yaani wewe huwezi kuchukua maamuzi ya kufukuza mke wa mtoto wako. Yaani ukifata sheria hauna mamlaka ya kumfukuza mke wa mtoto wako. Wewe ulipaswa kumfukuza mtoto wako, alafu ungemwambia abebe na mke wake.
Sikuvunja ndoa, sikuvunja ndoa. Mimi nilisema kwenye nyumba yangu sitaki.